Nafurahi kukutana tena na wewe kwenye Daily Dose ya SamMisago TV, na leo kwenye Daily Dose mkononi wangu ni kwamba Stamina inaonekana imemfika hapa, amejikuta ametoa povu na kumjibu MC Pilipili. Mimi ni Danzo, hii hapa ni Daily Dose. Imetoka ni siku kadhaa zimepita tangu ilipotoka ngoma ya Asiwaze ya Stamina, ngoma ambayo ni true story, na humu ndani ameongelea kuhusiana na kuvunjika kwa ndoa yake, kwa nini imevunjika na jitihada zake ambazo alizifanya kuhakikisha kwamba ndoa yake hiyo inaendelea kubaki kwenye mstari. Acha hiyo tu, MC Pilipili haijapita hata miaka miwili tangu alipoingia kwenye ndoa yake. Sasa basi, katika juzi kwenye uzinduzi wa tamthilia kubwa sana hapa Tanzania ambayo iliwakutanisha mastaa tofauti tofauti, MC Pilipili alikutana na mic za waandishi wa habari tofauti tofauti. Na moja kati ya swali ambalo aliulizwa kutoka kwa waandishi wa habari lilikuwa anachukuliaje yeye kuingia kwenye ndoa na ndoa yake ikiwa changa, wakati Stamina anasema kwamba ndoa yake imevunjika na kuweka hadharani vitu ambavyo vilikuwa ni siri, ambako MC Pilipili ajikuta anatoa mengi sana, kufunguka vitu vingi sana kwamba Stamina na kejeli na nini na nini, maneno mengi sana aliyafunguka. So inaonekana kama yale maneno yalimfikia Stamina na kumfikia hapa. Ndio maana Stamina aliamua kujibu. Stamina kutumia ukurasa wake wa Instagram kuposti moja kati ya clip kutokea kwenye interview ya MC Pilipili ambako alikuwa anafunguka kuhusiana na yeye jinsi alivyopokea ngoma ya Stamina na kutoka maneno tofauti tofauti ambayo kwa Stamina inaonekana kama aliyachukulia kama kejeli na kusindikizia na caption inayosomeka: matatizo na changamoto ndani ya ndoa yanaweza kumkuta mtu yeyote yule. Leo ni mimi, lakini kesho unaweza ukawa wewe. Usijione uko salama sana ndani ya ndoa yako kaka. Akaweka kwenye mabano, weka akiba maneno, punguza kejeli na dharau, utaheshimika na kupendwa zaidi. Akaendelea kwa kuandika, usiharibu na kupoteza sifa na heshima uliokuwa nayo kwa kuzipaka tope ndoa nyingine na kuona wewe pekee ndo mwenye ndoa iliyo imara. Ipo siku utazipaka tope ndoa, ipo siku utazipaka matope ndoa na harusi ulizozisimamia kama MC na zitaharibu biashara yako na career yako kwa ujumla. Akaendelea pia, unaongea kwa kujiamini sana kwamba ndoa yako iko salama na hauwezi kuyumba, na unatuona kama sisi wengine hatujui ndoa, ila ndoa yako tu ndio pekee iliyobarikiwa. Watu wamekusikia, watatunza maneno yako kama kumbukumbu na muda ndo utaongea. Afu akamalizia kwa kuandika, malipo ni hapa hapa duniani, ubarikiwe sana na kila laheri kwenye ndoa yako. Kisha akaweka hashtag asiwaze. So imeonekana kama yale majibu ya MC Pilipili yamemkera au yamemuumiza Stamina, that's why ameamua kujibu kauli hii hapa. Lakini wewe una nini cha kusema kati ya hiki ambacho kinaendelea kati ya Stamina pamoja na MC Pilipili? Mimi nitaendelea kukupa update zaidi kuhusiana na Stories Mob. Asante sana kwa kuendelea kutuchagua. Hii ni Daily Dose ya SamMisago TV.